Guys, anybody na information ya huyo mtoto wa Kwa Mbae, I am looking for him. Nilifanya video yake jana, by the way sikuwa nimeangalia into details. The school uniform, the bag, yani to transform him the way I am able to, na pia nijue guardian yake ama mzazi wake anafanya kazi gani, ni msupport kwa biashara. I am willing to do that. I have been helping people across the country, mumeona, na sasa imenifika nyumbani. So nitaenda kwao, literally I'll go there me personally. Mnajua mimi sichangishiangi watu, but I have friends on TikTok who come through for me when I have an issue that I'm helping. So kama unajua huyo mtoto ama uko na namba yake ya simu ama yani namba ya guardian, of course hana simu, ama mtu mwenye alimrecord, reach out to me. I'm willing to go to Meru to meet him with the guardian and help him. Ni mtoto anakaa ako sharp, but unajua sisi tulilelewa ushago, we understand. Mimi nilisoma ushago, nilikuwa naenda shule bila viatu, this kind of environment in Meru. So if you know him, tafadhali nitumie. Usikuwa unatuma video without information. How are we going to help now? I feel like helping myself personally as Janomax. Basi juu nisaidie aje. I feel huyu mtoto anataka some good care ndiye asome vizuri, ni mtoto ako na bright future. So if you know him or the guardian or contact any person I can, ama village, ama Kwa Mbae unajua, sema anatoka kwa hii village place fulani, I'll go there to look for him. So I need him. Mniambie tu hapa. Guys, finally nimepata details ya yule kijana wa Kwa Mbae. Kuna yule mwenye alimshoot video amenipigia simu na akanipea details, nimejua kwao. I'm from Tharaka Nithi also, na ameniambia is so unfortunate, ako na brother yake mgonjwa sana, ako hosi with cancer, na pia kuna dem ameniambia the same thing wa kutoka kwao, amenipigia. Sija verify that, but I'll be going there personally on Tuesday tarehe 14 of April 2026. Leo ni tarehe 12 on Sunday, so after kesho Monday nitaenda Tuesday. So friends of Janomax, tafadhali, mnajua mimi siekangi namba yangu mchangie mtu. Nikifika kule nipate namba ya guardian, mother or father, nitakuwa na pin mumsaidie, at least akuwe comfortable shule, we shop for the mother, na pia tuangalie huyo mwenye ako hospitalini. And I don't know why picha ya huyu kijana iliniguza roho, but I know God has a reason. Na everything happens in life, it is for the goodness of God. So nitaenda Tuesday. Kesho ni Monday, after Monday Tuesday. I'll be going there in Tharaka Nithi County, Muthambi, kwao, tuende tumtafute, tumsaidie. I am so glad I have been able to know where he is, and God is faithful. So tuende na mimi on Tuesday. If you can be able to accompany.